Kutangazwa kuwa wazi nafasi za maspika na manaibu wao katika bunge la taifa na seneti kukiashiria mikakati imeanza ya kufunguliwa kwa kikao cha kwanza cha bunge la 12 hiyo Alhamisi. Muungano wa NASA unajipanga kupambana na serikali katika kikao hicho. Kikao hiki cha wajumbe waliochaguliwa rasmi kikiitishwa hususan kuweza kujipanga kuhusu ufunguzi wa bunge. Japo hiyo jana mkurugenzi wa uchaguzi wa ODM Junet Mohamed alikuwa ametoa agizo la kususia kikao cha Alhamisi, leo wakionekana kulegea legea kuhusu agizo hilo.
We have discussed and will communicate to you on Monday or Tuesday, but most particularly on Tuesday when we will have another meeting.
NASA ikisema kuwa rais alikuwa na nia mbaya kuita kikao cha bunge Alhamis siku moja kabla ya uamuzi wa mahakama kuhusu kuchaguliwa kwa Rais Kenyatta.
Ameita bunge ili kumwagilia maji joto la kesi ambayo inamkabidhi kule kotini, na sisi kama wananasa tunakemea kitendo hicho kama ni cha kikatili.
Hata hivyo, suala linalozuliwa na wanajubilii ni kuhusiana na wajumbe hao kukubali matokeo ya uchaguzi wao na hata vinara wa NASA kuhudhuria kuapishwa kwa magavana wa NASA.
These efforts are misguided, they are hollow, and can only serve to the disadvantage of NASA elected members of parliament.
Kikao hicho cha kwanza cha bunge kikiwa ndipo watakapochaguliwa maspika na manaibu wao, ambapo NASA inapania kumpendekeza aliyekuwa naibu wa spika wa bunge la 10 Farah Maalim kuwa spika wa seneti. Duale anahoji kuwa NASA watajiponza wasipomakinika katika swala hili.
Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Musalia Mudavadi, Isaac Ruto, are just citizens out there. So you are the elected member of parliament. Somebody who has lost cannot direct you not to attend your own swearing in. It's like somebody telling you not to attend your wedding.
Tayari tetesi zimeibuka miongoni mwa vyama tanzu vya NASA kuhusiana na nafasi za uongozi bungeni, ambapo baadhi ya wabunge na maseneta wa vyama hivyo wanang'ang'ania nafasi za kiongozi wa wachache bungeni watakaoongoza tume za uhasibu na za uwekezaji katika mabunge yote mawili na nafasi za viranja wa walio wachache.
Wabunge wetu pia wamekubaliana ya kwamba wataketi pamoja baada ya wiki moja hivi kuchagua viongozi ambao watakaa katika kamiti mbalimbali katika bunge.
Jumapili, muungano wa NASA utaungana kwenye maombi kabla ya kukongamana katika mahakama ya juu zaidi Jumatatu, ambapo kesi ya kupinga matokeo ya urais itasikizwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.